Bwana, nipo na Issa Tambuu hapa. Issa, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali inasemaje?
Hali nzuri sana, karibu sana Tambuu Motors Kinondoni.
Asante sana. So mara yangu ya kwanza kuja hapa, nilikujaga siku fulani nilifuata jamaa yako Dotto Magari, nikamsubiri masaa mawili hapa nikamkosa.
Sasa Dotto unajua atulii maneno mtu akusalamu mtu wa maneno mengi.
Maneno mengi eh?
Lakini hapa ndo ofisini kwake, unatakiwa tuna subra katika kumsubiri.
Nimefika hapa nikaambiwa Issa ameenda msikitini, msubiri. Mashallah, swaumu zinapanda, swala kama kawaida. Ni baada ya mfungo kuingia na una swali au tangu kitambo?
Mimi maisha yangu yote toka mdogo, sisi tumelelewa hivyo, lazima tusali tufanye ibada.
Sawa sawa.
Na lakini ndo maisha mazuri sasa kwa binadamu, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini. Lengo ni kumfanyia ibada. Mwenyezi Mungu unajua anakupa kila kitu. Anakupa pumzi, anakupa yani kila kitu unachokiona ambacho kiasi kwamba angesema tutumie pesa, tungetumia mabilioni ya pesa. Na kwa wengine tusingeweza kabisa. Lakini Mungu amekupa bure, anataka umfanyie tu ibada. Sasa mimi ni nani kwa nini nisifanye ibada? Kwa hiyo mimi nafanya ibada kila ninapopata wasaa. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimekuwa mtu wa kupenda sana ibada. Ndo sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo sishangae kuniambia nimeenda msikitini, kawaida yangu yani.
Sasa mashallah. Moja kati ya video ambayo niliwahi kuiona muda mrefu umepita ilikuwa ni Dotto Magari. Alikuwa anaongea na wewe kama namna fulani mnataniana hivi, akamwambia wewe nini bwana, hela zenyewe zote za dada yako hizi kakuelekea dada yako mpaka kuwezesha. Ni kweli kwamba kuna ukweli huu kwamba Issa Tambuu namna vitu vyote magari yote ambayo amewekeza dadake?
Hamna, sasa Dotto anapenda utani. Dotto anapenda utani, ni mtu ambaye anapenda utani, ananifurahisha nini, na mimi sijampa mipaka katika utani, mradi tu atuvunji sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi atutukani, atufanya nini, lakini anaweza akanitania vyovyote tu. Ni utani tu, mtu ambaye anapenda utani sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine kama sio Dotto Magari, mimi nisingefika hapa leo kumfanyia interview Issa Tambuu. Niambie Dotto ana mchango gani kwenye kazi yako ambayo unashirikiana naye, lakini pia kama isingekuwa Dotto unajiona ungekuwa bado uko wapi au umefika wapi?
Unajua sasa hii yote unasema kuna kitu kinasema neema ya Mwenyezi Mungu kiamua kufika inafika tu. Unajua sasa mimi ndo mtu ambaye nimesababisha hata wewe Dotto umemjua pia.
Okay.
Mimi ndo mtu ambaye nimeanza kumposti Dotto kuliko mtu yote Tanzania hii. Dotto alikuwa hatumii mitandao ya kijamii.
Okay.
Mimi ndo niliamua kuanza. Tena nilikuwa nafanya kwa yani sikudhani kama itakuja itakuwa mapokeo makubwa kiasi hichi. Unajua mimi napenda utani. Kwa kuna siku Dotto alinikuta sehemu nafanya service ya gari yangu. Sasa ile maneno aliyoyatoa yani yalikuwa ya kuchekesha, ya kufurahisha.
Naikumbuka hiyo video.
Na ndo video nadhani imetembea sana, ndo video yenye viewers zaidi ya milioni 1.
Imetembea sana.
Na ndo nadhani ndo video yake ndo yenye viewers wengi kuliko yoyote katika historia yake. Ukiangalia kwenye Instagram yangu ina viewers milioni 1 ile. Ndo video ya kwanza kabisa kuanza kuipandisha. Kwa mapokeo ya watu yakafanya akuona kumbe Dotto ni mtu ambaye watu wanapenda vitu vyake. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitahidi kila siku kutafuta content nyingine yoyote ile ambayo itawavutia watu, kwa sababu ni mtu ambaye sinakaa naye. Kwa hiyo mimi nahakikisha tunaregesha simu yale maneno ukiweka watu kweli wanayapenda, wanayafurahia.
Wanafurahi. Ndio.
Kwa hiyo ilichukua karibia miezi 6 7 ndo akaja akafungua hii account yake ya Dotto Magari.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, imemfanya amekuwa mtu mkubwa. Na mimi pia imenisaidia nimekuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo hapa kuna namna mbili naweza nikasema kwamba watu wote wanategemeana. Unaweza kaangalia mkifanya kitu kwa pamoja kwa moyo mmoja wote mnakuwa vizuri. Dotto amepata umaarufu mkubwa sana, pengine hata kunizidi mimi. Na anapata ma endorsement, anafanya madili yake mengine, amekuwa na pesa. Lakini hata mimi pia watu wamenifahamu na nafanya biashara. Kwa hiyo namna gani watu wamefanya vizuri, na hiyo yote ni kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo Dotto ni mtu ambaye namjua kutoka zamani.
Ya kuna siku Dotto alifanya interview pale Wasafi na Dida, na akaletewa mwanamke pale akasema huyu ni mwanae, na akakubaliana mpaka matumizi namna ambavyo itakuwa. Siku kama moja imepita, Dotto amefanya interview na online media, akawa anafunguka namna ambavyo Dida amekuwa akiachika kwenye ndoa tofauti tofauti. Inakufurahisha wewe kuona rafiki yako wa karibu, mtu ambaye umekuwa naye muda mrefu, anafunguka vile vitu ambavyo vya mtu mwingine? Ushae labda kumshauri kuhusu hivyo, lakini pia imekufurahisha baada ya kusikia vile ambavyo ameviongea Dotto?
Sasa unajua Dida na nani? Dida na Dotto na kina Lokole, si wanajuana wale. Wale ugomvi wao usiwaingilia. Lakini nadhani Dotto unajua anapenda utani. Ndio maana tukiangalia na Dida naye aliripoti, alirudia nadhani hata kwenye Akaunti yake ya Wasafi, right, ndio? Alipost ni kitu cha kawaida. Sidhani kama ingekuwa ni cha ubaya wasinge hata kukitumia kukipost. Kwa nini amezungumza tu kama utani na nini na nini. Kwa sababu nadhani Dida atakuwa alimpigia kumkumbusha matumizi ya mtoto. Sasa najua Dotto anapenda utani, kwa hiyo akachomekea mle utani wake. Lakini ilikuwa sio kwa ubaya kabisa.
Haikuogopeshi kwamba siku moja kama naishi naye na mimi hivi siku moja najua atakuja kunilipua huyu mitandaoni wala Issa Tambuu hamna shughuli miausho.
Sasa mimi Dotto akizungumza chochote ni utani. Maneno ya Dotto mnayoona msichukulie asilimia yote ni utani. Kwanza ni mtu ambaye anapenda kutengeneza kitu watu wafurahi na nini, lakini anakuwa hamaanishi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna asilimia ngapi ambazo unaziweka kwenye pale ambapo inatokea mtu anagombana na mtu fulani alafu anakuwa hawapo karibu, alafu baada ya muda fulani miaka kadhaa wanaonekana tena wapo pamoja? Waga unafurahi kiasi gani? Unapata shauku kiasi gani kuona kwamba wale watu wamekuwa tena pamoja na
Na mimi nafurahi sana kwa sababu moja ya kitu ambacho mimi kwenye moyo wangu napenda watoto waishi kwa kupendana na kuthaminiana. Wajaliane, na ndio hata dini zetu zinatufundisha hivyo. Kwa sababu sisi kwenye madini haya mtu mbora ni yule mwenye kufanya tu ibada. Mwenyezi Mungu anatuambia mbora kwangu mimi ni mwenye kufanya ibada, hata uwe Mwarabu, uwe sijui tajiri, uwe nani, kwa Mwenyezi Mungu anakuwa sio kitu. Kwa sasa kufanya ibada kwako ndiko Mwenyezi Mungu anakupenda na kukuthamini. Sasa kufanya ibada lazima unatakiwa uwe ukishakuwa mfanya ibada lazima unakuwa rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo chuki, sijui kununiana, vyote vinakuwa katika makatazo ya dini. Kwa hiyo lazima mtaishi kwa kupendana na kuvumiliana.
Imekufurahisha kiasi gani kuona Harmonize na Diamond wamepeana mikono?
Mimi nimefurahi sana, japo walikuwa sidhani kama walikuwa na ugomvi mkubwa kiasi hicho. Unajua wale walikuwa
Ai sawa. Watu mtandaoni huku lichafuka kweli kweli, mtu alikuwa anarushana mpaka madongo.
sasa unajua ugomvi wa kibiashara ule, lakini tukikutana pembeni nadhani wanasalimia, kwa sababu sijadhani wote wanatengeneza keki ya taifa, tunafanya mziki, kazi yao ni kutupa tu mziki mzuri na sisi tutawasupport.
Okay.
Kwa hiyo mimi sidhani kama walikuwa na ugomvi mkubwa kiasi hicho.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ambao nimeona baadhi ya comment wanasema kwamba Dotto ndiye ambaye amemwajiri Issa, wasiojua, lakini wengine wanasema kwamba Issa ndio ambaye amemwajiri Dotto. Ipoje? Kuna ukweli kiasi gani kati ya hapa? Hebu tupo.
Dotto mimi msaidizi wangu, Dotto mimi sema kwamba Dotto mimi msaidizi wangu yupo hapa anatusaidia mambo ya entertainment, kututangazia hapa. Lakini sasa tunaishi kama ndugu, tumeshapita huo mambo ya kuajiriana, tunakaa kama ndugu, kama marafiki. Yes, kwa tumepita kabisa mambo ya kuajiriana. Ndio maana anafanya kazi kokote, lakini ukimuuliza ofisini kwako wapi atakwambia Tambuu Motors.
Yeah, of course. Hata mimi nilipompigia akaniambia nipo hapa ofisini njoo.
Yeah, kwa hiyo kwa ndio hivyo, kwa tunaishi tumeshavuka huko kwenye lengo hilo.
Okay. Hivi anakusevugi zile pesa ambazo waga anapokea kwa wasanii, kwa sababu juzi tu Rayvanny kutoka India akapokea pale 500,000 akaonyesha.
Yeah, kwa
Anakusevu zile kwa bwana, hebu chukua hii.
sasa Dotto mimi si mshikaji wangu, anaelekea mafuta V8 ile, nikamwambia tusina mafuta na kana shida mwanangu sana. Unajua tunaishi kama unajua tuna uzuri ni mtu ambaye anajua Issa akacheza part gani kule maisha, ana respect, ananisaidia kwenye kazi zangu, mimi nafanya kazi, wateja wanakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko vizuri sana, yani umeelewa tajiri. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko vizuri sana.
Okay. Sawa. Kwa yule ambaye anakutazama hapa asiofahamu, chochote ambacho unataka kumwambia mwambie hapa.
Mimi kwanza nawashukuru sana kwa sababu wanatuunga mkono. Wamekuwa watu ambao pamoja na sisi, yani sisi ukiangalia akaunti yangu unaweza kusema labda ni msanii hivi. Namna inavyotembea, ma follow, ma viewers ya ma video yangu, wala si sponsor wala nini, ni upendo.
Kweli kweli. Kweli.
Kwa mimi nawashukuru sana. Mtu ukiona anakusupport, anatumia bando, anatumia pesa, anatumia muda wake. Sasa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitaacha kuwashukuru. Nawashukuru sana mashabiki zetu, waendelee kutuunga mkono. Sisi tunapandisha maudhui, wao wanayaunga mkono, wanaangalia, wanatoa mawazo, wanafanya nini. Na mimi nawaahidi sitoangusha, nawakaribisha sana Tambuu Motors. Tuna magari ya kila aina, tuna biashara nzuri, lakini pia tunakopesha. Nje ya kukopesha tunakufanya wewe mteja unakuwa rafiki yetu, na kama hauna pesa basi njoo, tutapiga picha, tutafurahi pamoja. Msimu wa Ramadhani kuna futari ya bure, unaweza wakaja nao wakafuturu na sisi bure kabisa.
Ah, okay. Safi kabisa. Hivi imekuwaje ka Issa Tambuu?
Haya.
Unakula sana Tambuu?
No, mimi jina kabisa la baba yangu babu.
Ah, okay.
Mimi babangu anaitwa Khalifa Issa Tambuu. Kwa mimi naitwa Issa, kwa mimi nikachukua Issa Khalifa Tambuu. Ni jina la ukoo kabisa.
Okay. Bwana mtazamaji, hiyo Tambuu sio Tambuu mnazojua nini za Wahindi.
Na bahati
Hii ni jina lake kabisa, si ndio bwana?
jina langu kabisa mimi naitwa Issa Khalifa Tambuu.
Safi.
Kwa sio Tambuu hizo unazojua za Wahindi.
Mimi naitwa Dylan Mjumba Burudani. Asante, endelea kufuatilia.